Mzee baba kama kawa.
Yo yo yo, shwari.
Unyama ni mwingi.
Kama kawa, kama kawa, kubwa.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Man tall never die.
Wanasema Wanasema it's a boy EDDYTZ, tall man never die, mtoto wa Mungu.
Tall man. Eh?
Eddie shoot it.
Eh.
Huyu Shiva anasemaga Eddie
Ndo hiyo nimeiona kama sehemu mbili hivi ya tall man, tall man never die.
Hiyo ni tall man never die. Yeah.
Hiyo ilikuwa inawakilisha warefu wote au warefu wewe tu?
Hiyo mimi tu nilifikiriaga kwa ajili yangu mwenyewe.
Special kwa wewe.
Yeah, ila watu wanatumia saizi inaondoka.
Mfupi akitumia je? Ni short man.
Mfupi wanasemaga short man never lie. Sasa sijui kama ni ukweli. Yeah.
Short man never lie.
Hiyo pia Flaqo pia naye huwaga anatumia hiyo.
Lazima atumie kwa sababu ni tall mnyama naye pia, sio?
Ni kama familia.
Yeah, familia kabisa.
Si mkao mna copyright na mimi siku moja na utolu nikasema tall man never die. Nikaambiwa inabidi nilipe kwa kutumia ujumbe wa watu bwana. Happy birthday to you man.
Noma sana.
Asante sana.
Happy birthday bana pia.
Shout out to you.
Mwanetu, hivi birthday zako huwa unazicelebrate vipi? Hata hii ya leo pia umeicelebrate vipi birthday?
Cha kwanza ikifika saa 5 of course.
Yeah.
Nyumbani huwa wananipigia simu, yani hiyo ni obvious tu. Huwa wanapiga simu. Mama alinipigia simu anza kunikumbusha sasa hiyo siku ambayo nakuja duniani.
Oh yeah.
Toka anavyoanza kuumwa, ya. Saa 5 ananisimia toka anavyoanza kuumwa yeye, kilikuwaje mpaka jina langu linakuja kupatikana, ya vitu kama hivyo, na stories zingine kibao kibao.
Okay.
Sema EDDYTZ leo umetukumbusha kitu. Hivyo unajua kuna watu hawajui wao walikujaje kujaje shida walizopitia mama zetu, lakini pia hata majina ambayo tunaitwa walikujaje kujaje. Umetukumbusha kitu pia kupitia siku yako.
Mimi kwa siku ya leo mama huwa ananikumbusha mpaka mtu aliyemsaidia kufika hospitali.
Bana,
Naye huwa anampigia simu.
Huyo mtu yupo?
Ya, yuko, ni mama mkubwa wangu mimi hapa.
Kitu gani kikubwa ambacho leo umemfanyia labda au bado unatamani kuna siku uendelee kusubiri?
Mambo madogo madogo haya tuna solve mengi sana, ila kwenye kitu kikubwa huwa nawaambia waniombee uzima na wao pia niombee uzima, waendelee kufurahia na kuenjoy matunda yangu, si unajua?
Kwa bado kuna matunda unatamani siku moja uwapatie.
Matunda yako juu bado tunafikia soon.
Oh yeah. Sasa kwenye zile ambazo zimeshai kupita birthday zako mpaka leo, ipi ambayo unahisi memorable zaidi, yani unaikumbuka? Au ilikuwa na kitu gani?
Mi kila birthday huwa na enjoy, ila ya mwisho nilifanya na ndugu zangu kwa mara ya mwisho.
Oh yeah.
Wakina Flaqo B25, wakina Tigwan, wakina Flow Killer. Yani wanangu wote wa Makambako, wengi sana wasanii na watu kwenye tasnia mbalimbali.
Yeah.
Ya, huwa tunaandaa sehemu nini, tuna enjoy. Huwa inakuwa hivyo.
Kwa hiyo leo pia inawezekana hivyo.
Tutegemee T1, Owen, Flow Killer. Wapi?
Leo hapana, leo hapana kwa sababu tuko busy na EFL unajua?
Oh yeah, oh yeah.
Tuko busy na EFL 2024.
Yeah, tuko busy na EFL.
Jamii King, leo naamka tu asubuhi nakutana na posti kama debe sita hivi.
Za kutosha yani.
Yani ile picha unakuta EDDYTZ, EDDYTZ, EDDYTZ. Kuna nini hapo?
Nice tu ni namna tu ambavyo unajiconnect na watu wengi pia unavyoishi nao. Ndio maana unaona love kama ile.
Sasa nikasema nianze kupitia zile posti na ujumbe walioandika.
Yeah.
Nikakutana na Kuntu Kachapa. Kwa wanavyoweza mshikaji wako. Lakini kuna ujumbe mmoja unatumika katika wishing, sijaelewa ina maana gani.
Okay.
P R I C A.
Ehe.
Ukisoma moja kwa moja ni kama inakuja inaitwa, yani ukisoma yani imeandikwa P R.
Mbona kama jina la mtoto wa kike?
Jina la mtoto wa kike?
Yani P R I S
Ila sorry kwa mimi hapa mkiongea herufi moja moja pia mimi siko sawa sana kwenye Kiingereza.
Yani mimi nimesema herufi, sijajua ina maana gani. Yani mtu anapomuisha anaandika labda Priska. Sijui unanielewa? Inaandikwa tu ile Priska. Priska ile ni nini?
Nimekuelewa mtumishi mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nimeiona ile nikasema nitakuuliza.
Jamii King.
Okay.
Nipigie hapo ndo kwenyewe.
Ehe.
Hapa ndo kwenyewe.
Oh yeah.
Wakati anavuta pumzi. Utujibu.
Kwa humu ndani. Kwa humu ndani, kwa staff wenzangu. Everybody knows who is this guy.
Tunamjua.
Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Yes.
Kwa faida ya wengine sasa.
Hawajui. Nikiwemo mimi.
Kama unavyojua, achana na director, achana na mbanga zingine sijui za entertainment, pia mimi ni manager, ndio?
Kwa na mimi meneja pia na meneja wangu. Sasa yule ni meneja wangu.
Yule ni meneja wako?
Ni meneja eh?
Yeah.
Meneja mwenye meneja.
Yeah, meneja mwenye meneja. Unaifahamu ngoma Maarifa anasema mimi na meneja wangu tutatafuta meneja.
Okay.
Sasa mimi meneja tayari ninaye, yeah.
Kabisa.
Au meneja unaye?
Yeah.
Mnyama sana eh. Meneja Priska imekaa poa
Tumekataa bwana.
Amekataa?
sana hiyo.
Mbona
Eh?
Hujanyosha vizuri maelekezo. By the way, kuna
Eh.
meneja
hujanyosha vizuri maelekezo. Tunataka utunyoshe vizuri maelekezo hapo wakati unatafuta tena jibu la kutujibu.
Ndio.
By the way, chief wetu hapa ofisini nimeona amekupost na of course karibia staff wengi wamekupost.
Ndio. Yeah. Yeah.
Nimeona chief ameandika, mwisho wa siku akasema bwana inabidi uoe sasa. Na Selemani kutokea kwenye Mambo Jambo akasema hilo neno uoe lipigwe lamination. Mimi mwenyewe nika comment pale na watu wengine.
Mm.
Ndugu yetu unakuwa, yani kwa sababu kama hivi birthday manake unaongeza namba, unazidi kuwa mkubwa.
Yeah. Tunaongeza, yeah.
Mm.
Ujisikira siku moja hivi tuache kuja kusherehekea birthday, tuje kusherehekea EDDYTZ anaoa.
Yaani hiyo inaitwa Tall Man Day, yani hiyo unakuja kuoa yani soon. Na nishawaambia kwamba hiyo namna ya harusi yangu nitagawa kadi ofisi nzima.
Mm. Mm.
Mnajua, si ndio?
Tunajua
Ila muda utafika tu, tuendelee kuomba Mungu, tuombe uzima, na mimi kuoa ni saa yote muda wote, yani kama Yesu kuja duniani.
Eh.
Yani mi chap chap.
Unaweza ukashangaa hata mwaka huu. Pap au mwakani.
Ndio. Ujue yani ndoa ni baraka, unajua?
Eh.
Kwa yani mimi nahisi Mungu akisema na mimi muda wote.
Yeah.
Mungu akisema na wewe.
Hata kesho asubuhi nikiamka tu napiga simu.
Tutasubiri sana hapo kwenye Mungu akisema na wewe.
Na uzuri mimi hapa na wakwe wangu tuko vizuri, kwa nitapiga tu simu.
Eh.
Wazee nakuja hapo leo.
Bana unajua mimi
Okay.
Una wako tayari?
hapo kwa Eddie hapo sawa eh? Inawezekana kuna mtu fulani hivi ambaye ni special sana kwako.
Yeah.
Inawezekana labda akawa ni meneja wako Priska au akawa ni mtu mwingine tu ambaye ni special sana kwako.
Yeah.
Na hujawahi kumwambia kitu fulani hivi.
Hawezi kuwa mtu mwingine, tuendelee.
Sasa leo kwa sababu leo ni siku yako muhimu sana eh?
Yeah.
Mimi ningependa umwambie kitu mtu wako special ambaye unajua kuna kitu hujawahi kumwambia. Leo ni birthday yako.
Meneja, kuna mtu mwingine.
Mwambie hata meneja wako kitu chochote sasa hivi, inawezekana ujumbe ukamfikia pia.
Meneja.
Mm.
Kwanza kwa itifaki.
Yeah.
Kwa itifaki naomba nianze na Mungu kumshukuru kufika mpaka siku ya leo.
Mm. Okay.
Yeah, and so kawaida vitu vingi unajua jamii.
Mm.
Na saizi maisha yanaenda speed pia, watu kama unavyoona wengine hawaoni kesho yetu.
Yeah.
Wenyewe pia waone kesho zao. Kwa hiyo mimi namshukuru kwanza Mungu kwa kufika siku ya leo.
Mm.
Wa pili ni mamangu mzazi na babangu mzazi.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yaani ambao ndio kila kitu kwangu naweza nikasema.
Okay.
Wa pili huyo.
Ungeisha au
Huyo wa pili,
Wa tatu ni familia yangu.
Oh yeah.
Wa tatu familia.
Lakini hiyo familia ikiongozwa na meneja wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Meneja wako nani huyo? Priska.
As you say, Priska.
Okay.
Mm.
Yeah.
Nilitamani basi nimuone, inaonekana ni mtu muhimu pia kwa sababu kama yupo kwenye wishing hapo ibidi hawepo pia na hapa Priska.
Yeah.
Naye aseme neno.
Nachoshukuru Mungu, mimi hapa na meneja tumejaliwa ubize, kwa hiyo kila mtu yuko busy na vitu ya.
Yuko busy na mambo yake. Si ndio maana yupo hapa anamwakilisha bwana.
Mm. Yeah.
Sawa, Kiuda amesema kweli bwana, EDDYTZ inabidi uoe.
Kabisa bana.
Kiuda ndugu yangu, tutaongea, nimesikia ushauri wako. Huu ndo mshenga wangu kwanza, hamna shida.
Mshenga.
Ah, okay.
Ndo mshika wako.
Okay.
Wewe na Kiuda mnakuwa mna utani sana. Utani wa ngumi ule.
No, sio utani wa ngumi.
Alafu waga unaisha na ngumi hazijaonekana wala nini na kesho unakuta unabonga. Nini hapo?
Huyu naweza nikasema
Leo watu wajue bwana ni siku.
ni kati ya mwanangu wa kiti cha kwanza, lakini ni mtu ambaye anapenda sana kupata vitu vyangu vya kuaibisha na vya kuchekesha, yani ndio hivyo, kwa sababu sio ya kari yake ambayo yuko yeye, ila huwa tu ni sawa, mwenyewe unafurahia kuona vile, na mimi huwa pia nameosha baadhi ya muda, lakini hamna kitu chochote, ni watu tu wafurahi kama hivyo.
Mm.
Najua mimi ukionaga tu hata kaniposti kabla hata hujasoma kitu unacheka, si ndio hivyo?
Mm. Oh yeah.
Kwa ni kawaida tu, ni kama tu Billnass na nani na bwana Idris, si ndio hivyo?
Mm.
Vitu vidogo.
Profile picha ya Kiuda leo naona umebandikwa wewe pale huko mko wako wawili.
Kwa kweli. Na meneja
Na ndio meneja ndio yule kumbe.
ndio yule, kumbe umjui.
Wow.
Aha.
Unapata tabu sana.
Mimi ndo unaniambia saizi yake ya Mungu.
Ulikuwa hujui.
Tunakwambia
Mm.
Ila hamna shida.
Angalia hapo kwa Kiuda.
meneja ndio yule bwana. Kwa ambao wana namba ya Kiuda wakiingia kwenye nanili wanamuona pale.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Ya, ni yeye.
Ah, okay.
Kiuda usitoe sasa.
Ni yeye, ni yeye.
Mm.
Ni
Ya, nimehakikisha.
Ne.
meneja. Sawa.
Kwa hiyo
Pia nashukuru sana.
Bana eh.
Kiuda na mchango mkubwa kati ya wewe na meneja.
Kwa wengine kidogo.
Ana mchango wote, ana kitu yule. Sasa kitu gani atanisaidia Kiuda jamani? Kiuda ana kitu.
Eh.
Ana kitu yule.
Ah, noma sana bana.
Mimi nikajua labda kidogo labda wakati unatamani kukutana na meneja alikusaidia katika kukutana.
Mm. Mm.
Si ndio Shiva?
Alikuwa kiunganishi.
No.
Kwa namna moja ama nyingine au mkigombana, yani mkikorofishana labda yule ndo anawaweka kati.
Kumbe hamna bwana. Suluhisho Dalai Lama.
Asa kitu kimoja ambacho natakiwa kukifahamu, Nitahama mada. Hebu tuache. Sawa. Huwa tugombani na meneja. Mikataba iko lakini Chuda mimi namuinspire pia apate meneja kama mimi ambavyo
Okay.
Meneja kama wewe jamani.
nimempata, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yani anavyopost vile nini, kwa hiyo naye anatamani siku moja awe kuwa vile.
Yeah. Ni swala la muhimu sana kuwa na manager pia, swala la muhimu sana.
Bwana, kwa wale ambao wananitext hapa wanasema neno meneja meneja, na wewe kama una mtu wako wa karibu, ni majina tu unaweza ukaamua kama Whozu na Wema Sepetu wanavyoitana Chibaba Chimama.
Mbona yes. Tuelekeze bwana.
EDTZ ameamua yeye na mwenzake waitane meneja.
Ah, kweli?
Kwa muelewe tu.
Ananisemea.
Kwa hiyo hiyo kumbe sio meneja kikazi.
EDTZ.
Ni meneja ni kama chimama.
Mbona unachelewa kuchanganya?
Meneja Chimama.
EDTZ kwa wale ambao
Yeah.
Ah.
mnataka tukae hapo kwenye meneja. EDTZ kwa wale ambao wanakutext sana leo, amekupost, najua message ziko nyingi sana na hujapata time wa kuwajibu, still wanakuhitaji kwenye EFL.
Muda huko najibu, muda huko Shiva, muda huko najibu.
Of course kwenye EFL bado wanakuhitaji time hii hapa, unawaambiaje?
Yeah.
Kuna watu hujawajibu bwana.
Ndugu zangu wote ambao, yeah.
Waliokuposti, waliokufuata kwa ajili ya kukuwish na kila kitu.
Uzuri ni kwamba hata hapa sasa hivi nimevaa hii. Hii ni zawadi ambayo nimpewa na nilikotoka sijajua, na mtu amesema hataki kutajwa. Kwa hiyo nianze kutoa shukrani zangu zote,
Hataki kutajwa. Zawadi zimeanza.
Yaani zawadi imekuja afu hutaki kutajwa mtu huyo. Kweli.
na hiyo ndo maana halisi ya kumsaidia mtu au kumpa zawadi, so mpaka uanze kuchukua mashavu au sijui useme sijui nini ya. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ndugu zangu wote ambao mmeniwish leo, wote ambao mmenipigia simu, mmetuma SMS, mmeniposti, nimefurahi mno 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 mno. Nashukuru, mbarikiwe na Mungu. Tuendelee na mitikasi. Yeah, it's your boy TallMan Never Die, mtoto wa Mungu, EDTZ.
Ah, okay.
Mimi kuna kitu kimoja nataka nimuulize hapo, hichi ndo unapoongeza mwaka kwenye industry ya music, tunajua wewe ni manager wa muziki, Una washikaji zako
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna
wanaimba, wasanii.
Yeah.
wasanii.
Yaani una mchango wako pia kwenye muziki kwa sababu ndio vitu unavyovipenda. Kuna mwaka tutegemea utaongezeka.
Yeah.
EDTZ kuto kumuona tena kwenye masuala yanayohusiana na haya, sijui shoot it, sijui music.
Kwenye yeah.
Sorry, kabla hujajibu. Sinju Mwamba, utamuuzi Tigwa ni maana amedondoka kuhusiana kufanya kazi na Eddie. Kwa hapo unavyomwambia Eddie aachane na masuala ya kushoot, unamkosea. Tuendelee.
Sasa atanijibu nini kama umeshasema hivyo?
No, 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 mwache basi ajibu. No, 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 no. Mjibu alichokuuliza Sinju.
Okay, naomba nijibu kuhusu yeah, unaongezeka.
Mwaka sinazidi kuongezeka. Kila mwaka tarehe 14 mwezi wa 8 EDTZ anakuwa anasherehekea kuongeza mwaka.
Yeah.
Tutegemee mwaka kuna mwaka utaongezeka, utaamua tu kusema okay, now music over.
Yeah. Naweza nikasema kila mwaka unapoongezeka na speed inazidi kukua kwenye soko la muziki kikwetu kusini na kwenye soko la production za video. Yeah. Kwa sababu kama saizi leo birthday yangu, lakini jana nimeongea na Tigwan karibu nusu saa nzima kwamba oya mzee baba, Jumamosi hii to make sure tunatoa kazi. Kwa hiyo ninavyoongea hapa naona kaposti hapa Jumamosi tunaachia ngoma mpya kabisa inaitwa SMS to my mama ya Tigwan Lady South kabisa. Na hiyo ngoma kama kawaida nipo pale.
Kwa hiyo tutakuona sana umwe na maana.
Nimo sana, yani nimo sana na ya afu na bado kuna Owen Flow Killer, kuna Anodi D-Max, kuna Venture, kuna watu kibao.
Mpaka uzee. Unakuwa mzee wa burudani.
Si unajua vijana Makambako ni kibao kwenye muziki. Kwa hiyo mtegemee vitu vingi sana. Mimi nipo, yani siwezi kuacha muziki. Ni maisha yangu ambayo nayakubali sana.
Okay. Okay. Sasa labda kuna ungetuambia sasa sisi hapa kwamba kuna keki tutakata baadaye au vipi? Au hili jambo la kifamilia sana hili labda na washikaji.
Kuhusu keki, mimi sijapanga keki, niseme kweli.
Wewe umesikia watu wenyewe wanaleta zawadi kimya kimya na hawataki kutajwa.
Sijapanga keki. Ila ikija nitawaletea hapa reception pia mtaipata.
Unyama eh?
Yeah.
Analetaga keki Eddie.
Ah.
Au nitamgia hata kibona hapa hesabu za kutwa.
Kabisa.
Haya, EDTZ tuambie hapo leo nimeongeza mwaka. Kitu gani ambacho mtu akikutania wewe unakeleka? Tujue. Yaani hicho mtu akikugusa ndugu yangu una mind forever, yaani unakasirika yani. Asiguse kabisa.
Mimi ni mtu ambaye sijui kupanic, afu sijui kukasirika. Kwa hiyo yani mtu kama ananitania ila tu
Are you sure EDTZ hujui kukasirika?
asivuke mipaka au asiingie kwenye utani kwenye biashara yangu au kazi zangu. Yeah.
Hapo tu. Watu wajue hilo.
Yeah, yani
Sasa labda goma ambalo wewe utabidi uchague goma ambalo tukiwa tuna log out hapa eh?
yeah.
Tumalize nalo. Yaani hilo ndo goma lako ambalo inawezekana ukilisikiliza hivi linakupa picha ya maisha yako, zile birthday zako zote ambazo umecelebrate, ama linakuzungumzia wewe.
Kwanza ngoma nitaitaja, ila naomba hata kwa leo bila hata kuniambia, naomba nitaje hata wasanii wangu watatu wanangu da.
Okay. Ah, live.
Yeah.
Okay.
Wasanii wako watatu.
Hao wasanii wako ambao unawakubali kinoma.
Na wakubali. Yaani Naweza hata ngavua shati tupigane saizi hapa kwa sababu ya huyo msanii.
Ah, okay. Usipigane wewe mtoto jamani.
Watatu,
Sawa sawa.
Yeah.
Msanii wa kwanza mwanangu mimi namkubali sana Davido.
Obio.
Obio baddest. Wa pili kuna binti anaitwa Ayra Starr.
Ayra Starr.
Ogopa.
Huyo ni crush kabisa huyo itakuwa huyo.
Asa bongo hapa kuna mtu anaitwa Harmonize Konde Boy Jeshi. Hao ni wangu.
Umo umo kabisa yani.
Asa achana nao kuna wasanii wangu sasa. Achana na wasanii ambao nawakubali. Wasanii wangu nao wakubali. Achana na wasanii ambao nawakubali. Tigwan, Oni Flow Killer. Kuna Vini Winner. Kuna D-Max Yanodi, kuna Ventuali Heavyweight, you know, kuna Mr Friday, kuna nakubali wasanii wote ambao kwenye Cypher, Makambako Cypher, yeah.
Wote.
Mimi naamini wote. Kuna kina Rini, kuna kina Tiger, kuna Azoboy, yeah.
Okay. Unyama sana.
Mtu anakuambia unaringa.
Naam.
Ukikutana mtu anakuambia huko anasema EDDYTZ anaringa.
Anaringa kweli?
Haijai kutokea, haijai kutokea.
Wewe unamwambia nini?
Vimba tu mwanangu.
Kama nasema hivyo mwambie hivi kwamba namba yangu ya simu nitampatia nicheki nimuombe msamaha.
Oh yeah. Basi ngoja tusepe au vipi eh?
Yes.
Kwa goma hujatutajia sasa.
Sema ishi maisha marefu.
Ngoma nataja.
Ishi maisha marefu ndugu yangu.
Kwa sababu ya mradi unaokuja Mwezi huu ujao wa Oni Flow Killer, naombeni mnichapie ngoma ya Oni Flow Killer inaitwa Kiki.
Yeah. Yeah. Kiki.
Kama Yeah.
au vipi eh? Unyama sana. Basi tunasepa.
Happy birthday to you EDDYTZ.
Ishi maisha marefu ndugu yetu.
What's up? Yeah.
Nasikia ile tabia yako ya kunywa maji mengi wewe unakata UTI.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Owen Flow Killer.